Na mtazamaji, tunaendelea na Maskani, ikiwa leo ni siku ambayo atakuwa Rais Daktari William Samoei Ruto anatoa hotuba yake ya kwanza ya kitaifa tangia ale kiapo kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ukiangalia tu baadhi ya maoni na masuala yanayotolewa na matarajio ya Kenya, anasema mmoja, anasema rais wetu uongozi wake ulikuwa poa hapo mwanzo, but kwa wakati huu gharama ya maisha imekuwa juu zaidi, ashukishe mafuta. Mmoja anasema rais akipeana hotuba yake azungumzie maneno ya mafuta na maneno ya kodi na akumbuke manifesto yake. Mmoja anasema kwamba rais akumbuke maasla, ajue aliwaambia nini na sasa hivi anafanya kitu gani. Clifton Mumanyi anasema naomba rais aelewe Wakenya pia kutusikiza, maana Kenya sasa tunaumia mbele nyuma. Maoni ni mengi mtazamaji, lakini kwanza kabisa nataka niende kwa Stephen Leto ambao ako katika majengo ya bunge kwa hivi sasa akiwa anasubiri wakati ambapo rais atakuwa anafika ili tupate moja kwa moja hotuba ile. Lakini kwa hivi sasa wapo viongozi ambao wameanza kuwasili katika majengo ya bunge. Ni vyema tumpe fursa azungumze nao wale viongozi ambao katika upande ule wa serikali na wale ambao katika upande wa upinzani, ili tupate maoni yao kuhusiana na yale ambao wanatarajia kutoka siku ya leo na pia wakiangazia utendakazi wa Rais William Samoei Ruto.
Naam, Rashid Alan Wasalan na Sabal Heri kutoka majengo ya Bunge. Ni siku ya Alhamisi ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kufanya kikao ama kuhutubia kikao maalum cha bunge ikiwa na wajumuisha wabunge wa bunge la kitaifa na wale wa seneti, na imekuwa wanasema kwamba subra ya vuta heri. Wakenya wengi wamekuwa wakisubiri siku hii kusikia mustakabali wa taifa, manake masuala mengi yamekuwa yakizuka kuhusu gharama ya maisha na vile vile masuala mengi kuhusu bei ya unga, bei ya bidhaa mbalimbali jikoni, ambapo Wakenya wanasema ndio hali ya kila siku. Wengine wanasema kwamba imekuwa sasa ni ombi la mchana kutwa, bora mate yaingie tumboni. Lakini leo tutamsikia kutoka kwa Rais William Ruto mwenyewe atuelezee, je, ni mikakati ipi ambayo serikali yake inaweka kuhakikisha kwamba ameweka mustakabali wa maisha ya Wakenya mbele. Na pia ikumbuke kwamba kuna baadhi ya masuala mengi zaidi ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuzungumzia. Lakini kwa upesi sana, tayari wabunge wameanza kumiminika katika majengo ya bunge. Tayari tumeona wabunge kadha wa kadha akiwemo tayari ambaye ni naye hapa ambaye ni mbunge wa Kitutu Chache Kusini. Tayari wamewasili. Sijaona maseneta bado, manake hapo jana walikuwa na kikao hadi usiku wa manane wakiwa kwenye ile hafla ya hoja ya kumng'atua gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Kwa hivyo huenda wamelemazwa na usingizi kidogo kwa sababu ya kumaliza shughuli wakati huo, lakini tunatarajia kwamba baada ya saa 6 hivi watakuwa pia wameanza kumiminika kuja, kwa sababu Rais William Ruto anatarajiwa ifikapo saa 8:30 alasiri hii atakuwa anafika hapa katika majengo ya bunge. Lakini kabla yake basi tutakuwa tunawaona mawaziri mbalimbali katika baraza lake wakifika hapa kumsubiri. Kwa upesi sana, mbunge wa Kitutu Chache Kusini ni mbunge kutoka upinzani ama kwa kimombo tunasema minority benches. Je, nyinyi kufikia sasa mnapotarajia Rais William Ruto kuja kuhutubia bunge, mnatarajia nini kama upinzani bungeni?
Ni mara ya pili anakuja kuhutubia bunge, na leo tuko na gym hapa bungeni. Tukiwa pale bungeni tumeulizana wajumbe wa pande zote, wale wako kwenye serikali na sisi wenye upinzani, tukaulizana rais atakuja kutuambia nini, na tukapata hakuna kitu kipya ambacho rais anaweza kuja kutuambia, sababu tumempa rais muda aweze kujaribu kubadilisha nchi hii, lakini tumepata ni mtu wa kupatia Wakenya matarajio kila wakati. Hajaweza kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kubadilisha maisha ya Wakenya. Na hivi majuzi nilimwona pale kanisani Jumapili hii imepita akianza kusema kumbe ukipeana ahadi inachukua muda. Na yeye ndiye alikuwa akiambia Wakenya, baada ya siku 100 tutafanya hivi, baada ya miezi 6 tutafanya hivi, baada ya mwaka mmoja tutakuwa tumefanya hivi. Lakini tunaona ni kama yeye na serikali yake wameamua kuwa Wakenya lazima wagandamizwe zaidi. Jana wametoa gazette notice nyingine ambayo inaongeza Bei ya kupata services fulani katika serikali. Wameongeza hata bei ya kutafuta kitu inaitwa death certificate. Wameongeza bei hata ya passport. Na hii ni kwa sababu gani? Rais, kwa sababu wanataka wawe na fedha nyingi za kufuja, fedha nyingi za watu wake waweze kupita naye, alafu waje kununua wananchi. Sababu naweza kukuambia sasa hivi Wakenya wamechoka na Rais William Ruto. Wakenya wamechoka na Rais William Ruto kwa sababu huwezi kuwa wewe kila wakati ni kuwapumbaza na maneno. Lazima pia uwe na vitendo. Kwa vitu ambavyo alisema karibu vitu 50, kile ambacho amejaribu kutimiza na hakijafanyika, hakijabadilisha maisha ni Hustlers Fund. Vitu vingine ni kudandia tu, kudandia mambo ambayo yalikuwa yamefanywa na rais aliyekuwapo. Niseme hivi, kama sasa anaongeza fedha za kuchukua passport. Passporti ambayo ilikuwa hapo awali 4500, na wale wanachukua passport ni kina nani? Ni mahasla, vijana wadogo ambao ameshindwa kuwapatia Kenya kazi hapa Kenya. So vijana wameamua waende kutafuta kazi kule nje, Uarabuni, na wengine wanaenda hata nchi za Marekani, nurses na wale ambao ni manurses na madaktari. Sasa ameona Wakenya wengi wanaondoka wakienda kutafuta kazi nje, kwa hivyo watahitaji passport. Ameongeza hela ya kuchukua passport.
Lakini nyinyi kama wabunge wa upinzani, jukumu lenu mlilochaguliwa nalo kama wabunge wa upinzani ni kuhakikisha kwamba iwapo kuna sehemu ambayo imeenda kinyume na matarajio ya Wakenya, sauti ya kwanza bungeni inapaswa kuwa ya wabunge wa upinzani.
Yes.
Kwenye suala la nyongeza ya ushuru, hatujaona pendekezo mbadala ambayo nyinyi mmetoa bungeni.
Hapo hujasema kweli, kwa sababu wakati walileta hoja hiyo, kabla hata ifike bungeni kupigiwa, kuzungumziwa, ilizungushwa Kenya nzima, ile kitu inaitwa public participation, na Wakenya waliweza kutoa maoni yao. Na wakati ilifika hapa bungeni, sisi pia kama wajumbe wa upande wa upinzani, pia sisi tulitoa maoni yetu na tukasema pahali Wakenya sasa hivi wameumia, bado madhara ya COVID bado yanaumiza Wakenya. Kwa hivyo tafadhali, kwa sasa hata usiwe na haraka ya kufanya maendeleo fulani, punguza spidi, wewe ensure Wakenya wamepata chakula, food security, na tuweze kupata healthcare ambayo ni affordable and accessible. Though hizo ndio vitu muhimu sana kwa sasa, lakini yeye akalazimisha mpaka wakafika mahala wanahonga wajumbe wa pande ya upinzani. Ulisikia Mheshimiwa Osoro akisema wengine walipewa safari waende ng'ambo na wengine aliwapea hela waweze kupigia hoja hiyo, na tulipinga kabambe. Hata mimi ndio nilikuwa chief agent wa pande ya upinzani, na tukasema hivi, tafadhali, kama hii inaitwa VAT, si lazima uweke nyongeza, especially kwa mafuta. Kwa nini? Hiyo itaongeza bei ya bidhaa zingine nyingi. Kama wakati Magufuli alikuwa rais hapa Tanzania, aliambia watu wa IMF na watu wa World Bank, mimi siwezi kuenda ile njia mnataka niende, nitaumiza Watanzania, ili aweze kusaidia Watanzania wasifinyike. Lakini sisi tuko na rais ambaye akienda ng'ambo anazungumza kama Pan-Africanist, lakini akiwa hapa nchini anakuwa collaborator na hao watu ambao wanatugandamiza. Yeye amekuwa mmoja wa wale ambao anagandamiza Wakenya, akiona juzi ameita wanachama wa chama chake kinachotawala Kenya Kwanza. Watu wakamwambia tuko na shida mashinani, wananchi wanalia, hii mambo ya ushuru, hii mambo ya kuongeza NHIF, mambo ya kuongeza bidhaa, bei ya kila kitu, tutafanya namna gani? Aliwaambia msijali, hao Wakenya baadaye tutakuwa popular 2026 2027.
Ni katika kikao hicho pia Rais William Ruto yadaiwa kuwa kusema kwamba kwenye gharama na bei ya maisha mikono yake
Mikono yake imefungwa namna gani? Akate ushuru. Hii pesa ambaye anazunguka kote duniani ingeweza kufanya jambo hapa Kenya. Yeye apunguze ushuru, sababu nchi zingine zimeweka kitu inaitwa subsidy. Subsidy ni ile ya kupunguza ili Wakenya waweze kukua na ile cushion. Unaelewa? Kwenye especially vitu kama mafuta. Alisema hatutanunua mahindi tena. Hiyo ilikuwa mwaka uliopita. Akaanza kuuza mbolea ambao tulikuwa tumepewa bure na nchi ya Urusi. Akasema by mwezi wa 8 tutaacha kununua mahindi. Lakini mwezi wa 9 rais mwenyewe amesema tena ananunua Mahindi ile yellow maize kutoka ng'ambo. Sasa ni lini atatuambia hata jambo moja la ukweli ili Wakenya waweze kuamini? Na ndio nasema hivi, Wakenya tuungane. Tuungane tuweze kubadilisha maisha yetu. Na kubadilisha maisha yetu ni kufikiria tofauti. Kufikiria tofauti ni kutoa hawa watu, tusiwapatie another chance. Sababu najua hatujafika wakati wa kura. Lakini hata sasa umeniuliza ninatarajia rais atazungumza nini? Ni nini atakuja kusema other than kwa kile kitu tunaita kwa Kiingereza lip service, kuja kuwahadaa Wakenya tena na tena na tena.
Tayari kuna vikao vinaendelea ambavyo leo vinafikia kikomo. Vikao vya ile jopo la maridhiano linaloongozwa na Kalonzo Musyoka ambaye ni kutoka upande wa upinzani na Kimani Ichung'wah kutoka upande wa serikali.
Jopo, yeah.
Leo wanafanya kikao cha mwisho, kisha tarehe 22 watatoa ripoti yao kwa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga na kuleta ripoti hiyo hiyo kwenye bunge la kitaifa na la seneti.
Ndio hiyo. Bunge.
Baadhi ya masuala ambayo yanazungumziwa pale ni masuala ya kuangalia jinsi ya kupunguza gharama ya maisha. Je, nyinyi kama wabunge ambao mtakuja kujadili ripoti hiyo, mna imani na jopo hilo?
Kwa sasa tuna imani na jopo hilo. Kwa nini? Jopo hilo kwa kukutana kwao wameweza kupunguza ile temperatures ya kisiasa hapa nchini, ambayo imefanya tumekuwa na msisimko kidogo, uchumi imejaribu kufufuka, kwa sababu wakati tulikuwa tunaenda maandamano, wakati tulikuwa tuko na complaints kila wakati, pia iliharibu mambo kadha wa kadha. Kama sasa maridhiano hayo yamefanya uchumi umeimarika, uchumi umeimarika especially kwa tourism. Tunaona sekta ya utalii imeimprove kidogo, lakini tuseme hivi, imeimprove na hao tena wanaanza kuirejesha nyuma. Kwa nini? Angalia vitu wanafanya pale kwenye airport, kufungua mizigo ya watu, kuangalia mizigo ya watu, kufungua. Wakikupata na simu kama hii, najua ulinunua shilingi 250,000, hii lazima utalipa shilingi 150,000 kama ushuru. So yani tunaenda step kama mbili mbele, wanarudi step 5 nyuma. Unaona? Jopo hilo tunangoja tusikie vile watatuambia. Shida ambayo tuko nao na watu wa Kenya Kwanza, hawawekelei kadi zao zote kwenye meza. Kila kitu wanafanya wanaweka juu mbili, hapa chini wako na moja ya kwenda kubadili. Na wajumbe wao wamefanyiwa kitu inaitwa indoctrination. Hawafikirii juu ya Wakenya. Wao wanafikiria vile kumpumbaza na kumfurahisha rais, badala ya kumwambia tuko na shida mashinani, Wakenya wanaumia. Hawawezi kusimama wamwelezee hivyo.
Bila shaka tunatarajia basi kikao hiki kikawa kikao kile ya vuta ni kuvute, lakini kama kando na ilivyo awali, tumekuwa tukiona upande wa upinzani rais anapoingia kutoa hotuba yake ama waziri wa fedha anapoingia, nyinyi mnaondoka nje. Je, leo mtakuwa kwenye makao ya bunge mpaka rais atakapokamilisha hotuba yake?
Hatujakuwa na mpango wowote wa kuondoka, hatujakuwa na mpangilio wowote wa kususia. Sisi tutakuwa pale kumsikiza, sababu amekuwa ni mtu wa kusema, hajakuwa mtu wa vitendo. Kwa hivyo, kwa sababu ni vile iko kwenye katiba, sisi tutaenda kule kusikiza, alafu baadaye tena tutarejea papa hapa kukuelezea, sababu umeniuliza tunaona atazungumzia kitu gani, na mimi nakwambia kweli sioni kile atasema, sababu vile vitu amekuwa akisema kila wakati, amerudi nyuma. Kile kitu alisema ati tutapunguza ushuru tukiingia, tutapunguza bei ya mafuta, tutatafutia Wakenya, hiyo yote amerudisha nyuma. Kazi ikipatikana kidogo, kazi 1000 KRA anapeleka kwa community yake na ya deputy president. Kazi, nini hii nafasi ya polisi wanatuma 2-3 katika sub county zingine, zingine zote wanapeleka katika community yake na ya deputy president. Sasa tunajiuliza sisi Wakenya wengine tunalipa ushuru, ni lini tuta benefit kutoka serikali hii? Tunajiuliza hivi, alafu tunarudi tunasema rais ameamua kuchukua kucontrol mpaka bunge. Kwa nini? Amechukua mpaka wabunge wa upinzani amewaweka kwenye mfuko. Hiyo ndio hoja moja ambayo lile jopo linazungumzia, kwa sababu wajumbe wale wanafaa kusimama Kukosoa serikali, wengi wao wamehamia pande ya serikali.
Basi wacha tusubiri tu manake mbona tuandike na mate ilhali wino upo, na wino ni hotuba ya Rais William Ruto atakayohutubia taifa ama mabunge mawili hapa mwendo wa saa 8:30. Ni masuala mengi tunayasubiri kuanzia ushuru, gharama ya maisha na pia swala la kuwapeleka maafisa wa polisi kwenye nchi ya Haiti.
Haiti.
Na ni masuala tu ambayo tunatarajia. Ikumbuke kwamba ni hapo majuzi tu ambapo Rais William Ruto alifanya mabadiliko kadhaa katika baraza lake la mawaziri na pia kukawa na mikinzano ya matamshi kutoka baadhi ya mawaziri, ikiwa hapo majuzi waziri wa kawi Davis Chirchir akitoa ilani kwa Wakenya kwamba huenda bei ya mafuta ikazidi kupanda, baadhi ya masuala yakitolewa ikiwa ni vita baina ya Israeli na nchi ya Hamas. Kwa hivyo ni subra tu sasa tunayo hapa. Ninayo wenzangu chungu nzima, tumekita kambi hapa katika majengo ya bunge. Mwenzangu Chemutai Goin tayari amewasili, yupo kwenye upande mwingine wa pili, na Seth Olale pia yuko ange na atakuwa anazungumza na baadhi ya wabunge na maseneta. Kwa hivyo kwa sasa tunazidi tu kufanya pita pita zetu kuhakikisha kwamba mitambo yetu iko sawa kabisa, sauti yetu ikawa inapaswa vizuri, ili Rais William Ruto atakapowasili katika majengo ya bunge, basi tutakuwa na mengi ya kuwapatia. Sina mengi kutoka hapa majengo ya bunge, nitawapeleka kwa mapumziko kidogo tu. Rashid labda apate kopo la maji aweze kumeza mate, na tutarejea na wabunge zaidi wakitupatia maoni yao.
Lakini mwambie Ruto apunguze uongo.